Zangu MWANTUMU, umesikia, na wewe ndio mkubwa. Nimewaita hapa kwa husia maalum. Upendo wangu kwenu, muishi kwa amani, mpendane kama mlivyozaliwa. Mwenyezi Mungu amenijalia kupata mapacha, tena ni watoto wa kike. Sasa basi, na maisha yenu yawe hivyo hivyo. Kwa nini nimewaita hapa katika uhusia? Leo mimi baba yenu nipo, kesho sipo. Sijui kama mmeelewa. Nisipowapa usia nyinyi, maana yake mtapotea katika haya maisha. Mmeona hii nyumba? Hii nyumba nyinyi ndio watoto wangu na nyinyi ndio warithi wa hii nyumba. Wanasemaga hivyo kwamba mwanamume ndio mrithi, lakini nyinyi ndio warithi. MWANTUMU, umejisikia vizuri lakini eh? Kama nyinyi ndio warithi, ninachowaomba maisha yenu yawe kwa pamoja kama mlivyozaliwa. Kwa nyinyi ni mapacha, basi na maisha yenu yawe hivyo hivyo.
Mimi kwa upande wangu usia wako nimeuelewa.
Na wewe MWANTUMU,
Sawa baba.
sawa, muende mkaendelee na shughuli zenu, na mimi mniache nifanye shughuli zangu. Asanteni sana, muishi vizuri.
MWANTUMU, kwanza mimi nashukuru kwa kuitikia tena wito wangu, lakini mimi sina jipya. Swali langu ni lile lile tu la siku zote. Kiukweli najua umeshanikataa mara kadhaa, lakini kiukweli MWANTUMU, nashindwa kuishi bila wewe. Najitahidi sana, eh? Nafsi inanisuta, lakini nakuta tu moyo unanisukuma unasema nikufuate. Yaani nashindwa bila wewe, eh? Nifikirie MWANTUMU, nakupenda.
Lakini Chito, mbona unakuwa king'ang'anizi eti? Kwa nini?
Kumbuka nachoongelea hapa ni hisia. Naongelea hisia za ndani kabisa za moyo wangu. Sawa, mimi acha nionekane chizi, nionekane king'ang'anizi, nionekane kila aina ya mtu ambaye sifai katika jamii. Lakini najaribu kuelezea hisia zangu za dhati zinazotoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Nakupenda, eh? Hebu fikiria, nimeona wanawake wangapi hapa mtaani? Mbona sijawafuata na kuwasumbua kama ninavyokusumbua wewe? Jicho langu limeona kwako na naamini kabisa wewe ndo mtu ambaye Mungu amenipangia. Mwisho siku nitengeneze familia, uwe mke wangu, tuwe na watoto wenye afya bora na maisha mazuri, eh?
Yaani Chito unazungumzia hisia. Umenifuata mara ngapi Chito nikakwambia sipo tayari kuingia kwenye mahusiano sasa hivi? Eh? Mara ngapi umenifuata Chito? Sipo tayari. Alafu mimi nimetoka shule hivi na mpango wa kwenda chuo.
Nisikilize MWANTUMU, sawa? Wewe tayari sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo. Labda ungekuwa mwanafunzi wa sekondari au shule ya msingi, ningesema nitakuharibia masomo yako. Lakini mtu anayeenda chuo maana tayari ameshakuwa mtu mzima, ameshapevuka, anaelewa baya, anaelewa na zuri pia. Kwa hiyo mimi sidhani kama mapenzi yanaweza kumharibia elimu mtu ambaye tayari yuko chuo. Tafadhali usinyime hiyo nafasi. Nifikirie, nifikirie, nakupenda, eh? Nimeona wanawake wengi sana hapa mtaani. Eh? Ningekuwa ni mtu ambaye nakutamani, mpaka leo ningekuwa nimeshakata tamaa. Hebu fikiria, karibia mwezi wa sita unakufuatilia tu wewe, karibia mwezi wa sita. Kila siku nakufuatilia wewe na kila siku unajaribu kunikataa. Lakini mimi bado sikomi kwa sababu nakuhitaji, nakupenda. Kuwa basi hata na roho ya huruma. MWANTUMU, usinifanyie hivyo, eh? Yaani majibu yako hauna tofauti na mtu ambaye anachukua kisu afu unamkata mtu kabisa hapa shingoni. Unatenganisha kichwa na kiwiliwili.
Bora ionekane hivyo kama anakuchinja, kama mtu anika sijui kisu shingoni anachinja, lakini sipo tayari kuingia kwenye mahusiano sasa hivi, sipo tayari kuingia kwenye mahusiano.
Ah, mwanamke ana moyo mgumu sana. Ah. Yaani nimejaribu kutumia kila aina ya kauli, eh? Nimejitahidi kukubembeleza ninavyoweza. Basi twende kwenu, mimi nipeleke posa moja kwa moja uniamini. Sawa. Lakini mimi nitaendelea kusubiri. Mimi sitochoka.
Labda nitakufikiria kwa hilo.
Nikimaliza masomo yangu. Mimi nimekuja kwako lakini sikai sana.
Ushaanza. Na mtu umetoka huko kote fresh unakuja hapo unabadilika. Mbona kwa hivyo lakini kila siku?
Nakuaje?
Sawa tu. Karibu.
Asante.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Pazuri, hongera.
Nashukuru. Pia nashukuru sana kwa leo kuwa na wewe hivi karibu pamoja. Kiukweli bado siamini. Yaani kwa jinsi ulivyonisumbua, kwa jinsi nilivyosumbuka, nilivyohangaika, mpaka leo tupo wenyewe wawili ndani kwangu, chumbani kwangu kabisa wawili. Hakuna mbea, hakuna shahidi, hakuna nani. Kiukweli maneno ya wahenga yalikuwa na maana sana waliposema anayetafuta achoki, na akichoka hujua ameshapata.
Una maneno wewe.
Sio maneno, unajua. Yaani nilisema kama nitakupata basi mimi ndo nitakuwa nimepiga break. Yaani sitaki tena mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Yaani mapenzi yangu kwako ndo nimeshaweka nanga. Sikia. Kiachie basi, eh? Mbona kama unaniogopa?
Hamna bwana Chito, mbona nipo kawaida tu.
Eh? Weka simu pembeni, eh? Tuwe free mama. Hmm? Kuwa free, jiachie. Mbona kana ni mwongeaji sana afu hapa nashangaa umekuwa bubu ghafla.
Lakini Chito wewe unaangaa wewe.
Hmm? Afu wewe kumbe muoga ile kwa pale unaongea sana.
Hamna bwana.
Kweli watu. Yaani hapa sina muda wa kupoteza. Nataka tufanye chapo. Eh?
Kwa na haraka hivyo.
Na haraka tena?
Unavaa shati ya nini sasa?
Yaani miezi 6 na kufuatilia, leo upo chumbani kwangu unaniambia nina haraka kweli? Afu usijali, mimi sitokuchezea. Na ndio maana sijataka kupeleka guest wala wapi, nimeamua kuleta nyumbani moja kwa moja. Yaani mimi nakuoa kabisa, unakuwa mke wangu. Unasikia maana yake?
Chito, lakini kama nina kiu.
Baby, maji tutakunywa baridi hapo. Sogea huko. Maji ya baridi hapo. Unasikia? Yaani leo ni siku ambayo japokuwa umeniambia ukae sana, lakini nataka muda huo mdogo ulionipa nataka tuenjoy. Niangalie basi. Hata kunishika tu unaogopa.
Chito, mbona unalazimisha hivyo?
Yaani kama mtoto wa chekechea vile rafiki yangu. Sana kulazimisha nini? Eh? Eti baby. Toa basi mpaka nikufundishe jamani.
Chito, nitatoa, mbona unakuwa na haraka hivyo?
Yaani mwenzako sitaki kusema sana. Yaani hapa gusa moyo wangu ule unavyoenda mbio. Yaani moyo wangu unaenda spidi vibaya mno. Yaani siamini mpaka hapa ninapokuambia. Eh? Toa basi. Eh?
Chito, yaani unakuwa na haraka.
Toa basi. Sasa na haraka nini? Eh? Wewe mwenyewe ushaniambia ukae sana. Au nitoe mwenyewe?
Hamna, nitatoa.
Toa basi.
Lakini kama nina kiu.
Sawa, maji ndio nakuchukulia. Eh? Sogea basi huku. Mbona naogopa hivyo?
Alo baba. Kuna shida kwani? Kuna sehemu mimi tu nipo kwa rafiki yangu nimekuja kumtembelea. Basi ngoja nakuja muda sio mrefu.
Sawa baba, nawahi. Sawa.
Kwa basi sikia tu.
Baba.
Poa tu chap chap. Sikia chap chap pasta tu.
Chito, hebu acha ngara basi. Baba kanipigia simu naona nyumbani kama kuna shida.
Ndio chapo tu, mimi chapo tu eh. Moja tu chapo linaondoka.
Chito, sasa unakuwa mgumu kunielewa.
Sio hivyo mwenzako hali yangu ishakuwa mbaya hivyo.
Baba kanisisitiza mara tatu niwahi nyumbani Chito.
Utaniachaje hivyo? Akia Mungu usichelewe. Fast.
Hapana bwana. Nielewe tu bwana. Ngoja niwahi nyumbani, kama hakuna shida mimi nitarudi. Sawa?
Sawa, nitafanyaje?
Sawa, mimi nitarudi kama hakuna shida.
Mimi nilijua tu.
Unajua nini?
Nilijua tu swali haitowezekana. Rudi kweli basi.
Sawa.
Baada ya kuzidi zinashuka.
Tena kuja.
Na promise na mtu.
Kidogo kidogo.
Okay, poa.
Habari.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Mbona usiku kulikoni?
Mimi nafikiri tungezungumza asubuhi.
Unamaanisha tunalala naye hapa?
Na ndio maana nikasema ni story ndefu kidogo. Okay, sawa. Huyu ndio ule msichana ambaye nilikuwa nakuhadisia kila siku kwamba ni msichana ambaye anaumiza sana moyo wangu. Na nafikiri mara kadhaa nimeshakuhadisia story ya kuhusu huyu msichana. Lakini sasa kwao wanapoishi kwa bahati mbaya wamemforce aolewe pasipo yeye kutaka. Sasa anasema kwamba ametoka kwa mumewe kwa maana ile ndoa yeye haitaki.
Unajua mara nyingi sana ukabaila bado upo kwenye familia nyingi sana. Unajua mtu unaweza kumwezesha mtu asomtaka, hajui madhara yake, ila kwa sababu ya matokeo yao kuna kitu anakitaji, labda pesa au akili zao tu wenyewe walizopanga. Unaelewa vizuri? Pole binti.
Asante shemu.
Ah, sasa basi kuna kitu kimoja mdogo wangu. Mimi nitalala chini, nyinyi mtalala kitandani.
Kweli shemu, ungelala tu.
Ah, usijali, usijali, relax, usijali. Laleni. Usijali. Kwani na amani.
Sawa. Asante sana mwanangu.
Kama yuko ndani.
Oya Chito. Chito. Oya Chito. Chito. Ah, babu kumekucha.
Ah.
Mwanangu unajisahau kweli. Saa 2 nakaribia saa 3 tena. Eh.
Ndio umeenda kiasi. Nimechoka sana.
Kuna mtoto mzuri tena nadhani ni na mimi ni mtu wa mafoni yangu nikiweka masikioni nadhani nimesikia kitu basi.
Ushaanza.
Kwa sasa sikiza kitu kimoja, unajua mimi nataka nitoke. Sasa ndio maana nimekuamsha, umwamshe bibie tuzungumze naye.
Afu mtoto sio mtoto wa watu. Afu kumbuka kule ametoroka unajua. Unaona vizuri. Inawezekana kwa sasa wanamtafuta na kila kitu. Au kama vipi unaweza kuzungumza naye basi mimi ni wenzangu.
Hamna, watu mamsha.
Okay.
MWANTUMU. Da, sema najisikia uchovu, yaani naona kama vile bado nahitaji godoro.
Kazi unafanya sio ndogo.
MWANTUMU. Tumu. Baby.
Nachoka mtoto wa watu.
MWANTUMU baby. MWANTUMU. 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 MWANTUMU.
Wewe. Kuna alikwambia ana matatizo au anaumwa?
Hamna, yani ulivyotuacha pale fresh, yani mpaka saa 9 ile pale yuko fresh.
Ah.
Na yaani tumepiga story, tunacheka fresh, tumefurahi sana. Shangaa sasa hivi ni tena kuamke na kwa.
MWANTUMU. MWANTUMU. MWANTUMU.
Oh baby, MWANTUMU. My love.
Wewe. Wewe.
Nini?
Kwa uelewa wangu na akili yangu.
Unasema? Acha masiara brother, amekufa.
Umefanya mtoto watu.
Mimi sijamfanya chochote zaidi ya tulichofanya tu kile wawili tumefurahia, hata sijafanya chochote.
Kuwa serious bwana. Huyu ni mtoto wa watu, kuwa serious wewe.
Brother, unasema amekufa? MWANTUMU, MWANTUMU.
Wewe.
MWANTUMU.
Unapozidi hebu tulia basi kwanza.
MWANTUMU. Sasa brother anakufaje brother kama hivi?
Unapopiga kelele mimi nitaondoka, nitakuacha peke yako. Mara mji mzima unajua kama wewe kuna matatizo ndani kwako, si ndio?
Hamna brother, tatizo unaponiambia anakufa na unanichanganya kakafaje sasa?
Tulia basi sasa. Wewe vipi babu? Unataka mimi nikuulize wewe, yani wewe ndio ulikuwa unakuuliza mtoto umemfanya mpaka mtoto usikie.
Mimi sijamfanya kitu, yani sijamfanya kitu. Hapo ulivyotuacha ndio vile vile tumelala, tumeburudika fresh. Sasa unaniambia anakufa ndio unazidi kunichanganya.
Na hii tatizo. Unajua ushanitafutia matatizo unajua. Alafu matatizo ukubwani mimi siyapendi kabisa matatizo.
Brother, ujue unavyoongelea swala la kufa, ujue mtu kufa ujue haonekani tena. Alafu kufa ujue kesi, ujue mtu anapokufia ujue kesi. Alafu unaponiambia kama hivyo mimi ujue kwa siku leo unanichanganya ujue.
Wewe vipi? Wewe vipi? Yaani nataka mimi ndo nilalamike hivyo sio wewe. Sababu ndo unalala naye na wewe ndo unamjua huyu binti, mimi simjui. Au mimi niondoke nikuache wewe na mzoga wako.
Sasa brother, brother usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana brother. Lakini anaweza akamka. MWANTUMU, MWANTUMU.
Unapozidi kumshika ndio unazidi kupata nani yani. Maana kuna uchunguzi unakaa mikono yako, mikono yangu yote ipo.
Maana brother hii ishakuwa kesi.
Ishakuwa kesi.
Sasa brother unafikiri sasa hapo tunafanyaje? Mimi sikujua kabisa kama huyu ana matatizo, sio anaumwa figo, sio anaumwa moyo, mimi sijui chochote yani. Mimi afu mimi sije kula naye ni leo kila siku mimi ananizungusha, leo ndo kanikubalia.
Matatizo makubwa kabisa. Mimi na mambo kibao ya kufanya tena.
Ah brother, sasa hapo vitu tunafanyaje? Sema ujue mtu ujue kufa sio jambo la kawaida ujue brother ujue. Mtu kifa ujue ndo haonekani tena ujue.
Umefanyaje mtoto wako?
Mimi sijamfanya kitu, sijamfanya kitu. Sio unavyosema kama hivyo na maana ndo unakuwa mtu wa kwanza kunibadilikia kadri ndio upande wangu leo unajua kila kitu usiku mzima tulikuwa utafikiri mimi nafanyaje hapa? Atakuwa anatuitia, atakuwa sikia, MWANTUMU.
MWANTUMU. Apumui huyo apumui. Apumui. Unaamini kwa
Faza! Faza, Faza! Sikiliza Faza. Mimi nimekuja kumfuata mke wangu. Haiwezekani jana usiku tu nimemuoa usiku na huo huo usiku amekimbia. Ameondoka amekuja hapa. Sasa ataenda wapi zaidi hapa kwake?
Unajua mkwe wangu, wala sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Kwa sababu umekuja na maneno makali unanieleza kuhusu binti yangu. Unajua yule ni binti yangu. Hapa nilipo mimi ushanishtua moyo wangu. Moyo wangu hauko sawa. Sijakuelewa unamaanisha nini?
Faza, hapa mimi naona kwa unanipooza tu. Yaani unanipooza ili mradi mimi niondoke hapa pasipokuwa na kitu chochote kile na nisifahamu kitu chochote. Mimi siwezi kufanya hivyo. Faza, siwezi mimi kupozwa kama ambavyo unavyonipooza wewe. Mimi inaniuma. Hiyo ni aibu sana ambayo walionigaia mimi. Haiwezekani kwa jana tu mimi nimemuoa mtoto wako. Alafu tena huo huo usiku kaondoka. Sasa mimi nitaambiaje umma? Na ndugu zangu nitaeleza nini kitu kama hicho? Eh? Faza, hiyo mimi siwezi nikakubali hata mara moja.
Nikuulize swali mkwe. Mimi nimekuwa mlinzi wa kumlinda binti yangu. Najua binti yangu kashatoka kwenye himaya yangu, yuko na mume wake ambaye ni wewe. Leo hii unakuja kuniletea hizo ripoti. Mimi nitakuelewa vipi mkwe?
Haijalishi kwa unielewe usinielewe.
Nitakuelewa vipi?
Inaniuma, ndo maana na shauti inaniuma.
Inakuuma.
Inaniuma, naumia faza, naumia sana. Haiwezekani kitu kama hicho. Mimi mwenyewe sijawahi kuona katika hiyo familia. Nimetoa gharama zangu kibao. Umeniambia sijui mkaja, mmeniambia sijui mkaja wa mama, sijui kofia ya babu, sijui kifimbo cha baba, sijui mambo chungu mzima. Hela ngapi ambazo nilizozitoa? Alafu tena leo hii mke wangu anaondoka usiku. Sasa atakuwa kaenda wapi zaidi ya kuja hapa nyumbani? Au kuna sehemu nyingine yote? Au mnataka kumuozesha mara mbili? Kwangu mimi na mtu mwingine pia.
Wewe ulikuwa unataka kumuoa binti yangu kwa shilingi 1000, si ndio maana yake? Kwa nini unakuwa hivi? Wewe urafiki kuna kitu cha rahisi sasa hivi? Tupo kwenye mazingira mengine, tupo kwenye utandawazi, sawa? Kila kitu kipo juu. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe utaniongoza alipo binti yangu.
Sikiliza faza.
Usilete swaga zako za kiuni hapa kwangu ukaleta maneno yasiyokuwa na msingi wakati unajua kinachoendelea.
Sikiliza, na mimi ndo naongea kitu kimoja kwa naondoka na nikirudi hapa nipate mke wangu au nipate leo hii usiku. Leo hii usiku nikija nimkute mke wangu au nipate jibu ambalo la uhakika kwa yule mwanamke wangu kaenda wapi. Haiwezekani kitu kama hicho.
Nitakufuatilia. Sikiliza wewe, sawa? Usione mimi naongea taratibu ukadisika na mimi naelewa kila jambo, sawa? Tayari umeshanitia machungu kama mzazi. Kwa nini hutaki kuelewa wewe? Kwa nini hutaki kuelewa? Na nimeshakwambia uondoke. Na hili swala mimi nitalifuatilia na nihakikisha kabisa kwamba binti yangu yupo timamu, yupo salama. Ole wako. Ole wako. Na sitokuelewa hata siku moja.
Hata mimi mwenyewe siwezi nikaielewa hii familia hata siku moja. Nahitaji leo hii usiku nimpate mke wangu. Haya mambo haitaishia hapa. Ndio nishaongea hivyo. Leo hii usiku nikiondoka nikirudi nipate taarifa muhimu kuhusu mke wangu, wapi ambapo alipokwenda na wapi ambapo alipo, ama nimkute hapa hapa nyumbani kwako.
Wewe. Lasa hizo unajifanya na lasa zako kwa wewe. Wewe.
Najua ile hapa ni jambo. Nisikilize kwa makini. Unajua vitu vyote hivyo ndio umevitaka unajua.
Sasa utasemaje nimevitaka wakati yule mwenyewe amekuja hapa mwenyewe umeona usiku kama wewe tungefanyaje eh? Mimi ningemwachaje kama bila mtu ana matatizo? Nikwambia mwanamke mimi nampenda, siku tena nakwambia.
Ni mpuuzi kweli wewe. Na kama mimi ningeamua kumfukuza usiku ningeonekana mimi vipi?
Brother, au sio muda wa kulaumiana. Hili janga limeshatokea. Kumbuka hili janga limeshatokea. Huu muda sio
Wewe umenitafutia matatizo sana unajua. Tafuta matatizo wewe. Sasa nisikilize vizuri kwa makini. Kuna vitu hivi viwili yani. Kutafuta mtu mwenye text, kumbeba ile maiti tukaitupe bichi. Hata ununio kuonekana kama kachekechwa. Au tuchimbe shimo letu tumfikie. Sijui naeleweka vizuri hapo kwa makini.
brother. Sasa unahisi kweli maamuzi sahihi?
Eh? Hata kama sahihi sahihi.
Brother. Nahisi kama itakuwa ni mbaya sana, alafu itakuwa hatari.
Nisikilize kwa makini. Akifikisha mchana yule anaanza kunuka yule. Anaponuka mji mzima utajua kuna mtu hapa amekufa. Mimi naondoka na kuachia kwenye mataa ujue. Mimi napotea kabisa naenda mbali.
Basi poa basi. Mimi vile utakavyosema sawa. Mimi nitafanya vyovyote.
Fanya hivyo basi. Changamka wewe.
Kendi mwanangu.
Abe baba.
Pacha yako ananiumiza kichwa sana. Na sijui ni kwa sababu gani. Jana tu ametoka kuolewa. Lakini leo shemeji yako amefika hapa nyumbani. Ana kelele nyingi sana akidai mke wake. MWANTUMU ananiumiza kichwa changu, mimi nifanye nini? Jana tu hiyo hiyo hayupo nduguyo. Alikokwenda mimi wala sijui. Anakuja kuniwakia mimi nitasema nini sasa? Mimi yule mimi nimekuwa bodyguard kwake. Eh? Mimi nikishawatoa nyinyi nimewatoa. Najua na mimi nina nafuu kidogo natulia. Lakini leo hii naletewa jambo kama hilo. Ah, sasa mimi sijanga kwangu hilo. Anataka nini kwangu? Anataka kunitia nini mimi? Anataka kunifanya nisije kuwa huru? Eh? Kendi, na kuagiza umtafute nduguyo haraka iwezekanavyo, ujue wapi alipo. Na nadhani utakuwa unajua, utakuwa unajua tu wewe.
Nimekuelewa baba. Sema nini lakini mimi niliongea na MWANTUMU kipindi anatoka jana na shemeji hapa. Nilimwambia huko unakwenda nenda atulie. Sasa kama baba mpaka unafuatwa hadi nyumbani kweli na shemeji na anakuja kukufokea. Sema usijali baba. Mimi kuna sehemu naenda kumuulizia.
Mimi nashukuru. Fanya hivyo Kendi. Na kuamini na kutegemea mwanangu. Mimi hili tatizo silipendi. Nilimjibu tu shemeji yako kishujaa, lakini kiukweli kabisa mimi moyo unauma mpaka sasa hivi. Sijitambui, sijielewi hapa nilipo.
Na leo kutwa nzima sitoki, nitabaki hapa hapa. Fanya hivyo, nenda mtafute nduguyo, ulete majibu haraka sana hapa nyumbani. Sawa binti yangu?
Sawa basi, ngoja mimi ninyanyuke hivi maana hii sasa ishakuwa balaa lingine. Maana hizi taarifa hizi eh. Ngoja basi niondoke.
Ananifuatilia, ananizingua. Afu anakuja anikubalia, anakuja anakufagia tu anakuaje kama hivyo. Sasa leo ndo amekubali mara ya kwanza na leo ndo amekufia wewe. Ili ngoma ni la kwako, ili jumba la kwako wewe. Mimi nakusaidia tu mwenzio hapa. Uko hapo kibao na mwaga mchele wenyewe mdogo, sio utamaliza. Ah, sister vipi? Naona kama kawa eh?
Ah, naona.
Eh, sister, naona upo.
Mbona kama mna kikao cha dharura, mna shida gani?
Ah, namjenga jenga mdogo wangu. Unajua anakuwa tena. Mbona mtu shalobalo maana kavinywele ka hivi na anakuwa kuwa tena.
Leo mimi siwaelewi mambo yenu mjue.
Hamna. Mbona kila kitu kipo sawa kwa sababu kuja kugongea bwana sisi tusaika mambo ya chai nini, kila kitu kipo poa.
Haya, kama kila kitu kiko sawa. Afu nimekumbuka. Jana usiku nilisikia geti linagongwa hilo. Nilivyoangalia kaingia mwanamke humu ndani. Lakini sijamuona kutoka.
Ah, sister na wewe ulali. Na wewe rafiki yangu utakuwa ulali wewe. Yaani mpaka usiku wa saa 5 saa 6 unagonga mlango nawe utakuwepo wewe nini babu, vitu vingine utakuwa usiachana navyo. Ah, unajua nini? Ni geni yule.
Alikuwa mgeni wake brother.
Ya, kuna kitu
Lakini alisahau kitu akaondoka usiku ule.
Kuna kitu alikisahau. Sasa ndio ile kuja kukifuata nini? Asema kulala mbona muda ule ule tu akasepa. Eh.
Kwa hiyo mmeanza kuingiza wanawake humu ndani.
Ah, hamna sister, nakwambia kitu. Ile ilikuja kama dharura tu. Yaani kama siku ikitokea bwana chuma changu ndakwambia bwana sister chuma changu iki hapa iki hapa iki hapa. Yeah, ai sister nawe bwana acha bwana hayo mambo bwana.
Wewe ni makini nyie. Oh, haya.
Hamna shida sister. Wako unajiuma uma sana.
Sikia kama sister kajua itakuwaje.
Unatetemeka rafiki yangu. Ujue sio nitakuachia ujue.
Ujue ule mwili ujue. Ule mwili afu muda unaenda unajua.
Nisikilize basi. Ingia ndani, katulia na mwenzio la mweke hapa, afu lala naye. Piga na story nini safi tu mbona?
Baza wachukulia poa. Mimi kaka ina maiti ndani.
Habari dada.
Safi, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia Chito.
Chito katoka muda mrefu sana.
Ametoka muda mrefu sana.
Muda sana. Mimi niko hapa yeye ametoka.
Sema nini dada? Na shida kidogo hivi nilikuwa nataka nikuulizie. Kuna pacha yangu hivi anakujaga hapa kwa Chito. Kati ya jana au leo hujamuona mazingira haya?
Yaani kiukweli sijawahi kumuona huyo pacha yako. Yaani hapa hajaja mtu.
Ah.
Kweli hajaja mtu hapa. Mimi nipo hapa muda wote.
Okay.
Vipi, kuna tatizo lolote?
Hamna hata shida dada, hamna shida.
Haya, sawa kama hamna tatizo. Haya, poa.
Vipi?
Baba, nilipokuambia naenda nimesikia huko. Sijamkuta. Wanasema hajaonekana kabisa pale. Lakini sasa cha ajabu nimekuta viatu vyake mlangoni afu ananiambia hayupo.
Umeona viatu vyake mlangoni lakini umeambiwa hayupo.
Ndio.
Wapi huko? Wapi?
Huko nilikwambia naenda.
Ehe.
Eh, ndio hivyo. Kwa hiyo nimeona viatu afu ananiambia hayupo.
Kweli?
Haki ya Mungu baba.
Hebu twende. Twende, twende huko. Twende, twende.
Nakusikiliza dada.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee kidogo. Jana kuna binti alikuja kukuulizia hapa.
Binti?
Alikuulizia wewe kwanza kisha akamuulizia ndugu yake.
Alafu hata hivyo, jana nilivyouliza kuhusu yule binti, nyewe mliniambia kaondoka, si ndio?
Ndiyo aliondoka.
Inakuwaje viatu vyake bado vipo pale mlangoni?
Viatu?
Chito, unajizima data wewe?
Unamaanisha hivyo viatu bado vipo pale mpaka sasa hivi? Lakini pia dada, mimi nilikwambia toka jana kwamba yule mgeni mimi sihusiki naye, alikuwa ni mgeni wa kaka Ndimbwa.
Nyie, hebu naomba hili swala msilikuze jamani. Kama huyo mtu aliondoka, inakuwaje kwanza ndugu yake aje kumuulizia tena? Au ana nyumba mbili yule? Kwamba hajafika nyumbani kwao, kafika sehemu nyingine kwanza.
Lakini dada, mimi toka jana nilikwambia kwamba sihusiki na chochote kuhusu huyo binti. Alafu dada, unapokuwa unaongea kama hivyo, kama kuna kitu labda kibaya kimetokea au kuna kitu labda kimefanyika, yaani zinakuwa sikuelewi.
Shida yenu nikiwauliza mnanizungusha zungusha, yani hamninyoshei maelezo. Hebu mnyoshe, kaondoka yupo, hamtaki. Jamani.
Sasa yupo yuko wapi dada?
Basi tuseme sawa, yameisha. Hilo tu ndo nitaka kuongea, mimi nimemaliza.
Sawa.
Vipi Faza?
Niambie Abu, vipi?
Vipi baba, kwenye mchakato wa kumtafuta mama, si usema unatoka unaenda kumtafuta mama?
Hilo mwanangu, hilo halina shida, na ndio maana hapa mimi kwenyewe hapa mimi na fight ili mradi kwa mama yako arudi nyumbani hapa. Kwani unafikiri mimi napenda kwa wewe eti unapika pika nyumbani unafua? Mimi sipendi, na ndio maana nilipanga kwa nimuoe mwanamke ili mradi nimlete hapa nyumbani asaidie kazi hapa za nyumbani.
Kweli baba, fanya mchakato, manake wewe unaweza Faza kakulia mali yako.
Nafahamu hilo mwanangu Abu, kwa hilo wewe usiwe na shaka. Wewe mwenyewe si unaona kwa mamako, kwa nimemuoa tu na hapo hapo usiku kaondoka. Aibu gani ambayo niloipata mimi? Aibu kubwa ujue mwanangu.
Fanya hivyo baba bana.
Kweli katika siku ambazo ulizoongea mwanangu, leo kweli hii umeongea. Umeona siku zote ulikuwa yani ulikuwa uongee kitu cha maana, lakini leo umeongea pointi. Kwa kweli inawezekana kweli kwa mimi nitadhulumiwa mali zangu.
Kweli kabisa.
Na wewe mwenyewe unampenda sana, nimeamini kwa kweli unampenda baba yako. Unajua kabisa hela ya baba ikiliwa roho yako inakuuma. Na kweli na hapo kwenyewe unataka roho yako isikuume. Na mimi nitamrudisha yule mama yako wa kufikia. Kama la sivyo basi wanirudishie hela zangu. Ushanielewa mwanangu hivyo?
Nimekuelewa baba.
Ila sikiliza, kuna hela nimekuachia, lakini hiyo hela yenyewe ipo katika mfuko wangu ule, katika ile nguo yangu ambayo nilioivaa jana ile. Ingiza mkono mule, chukua kiasi ambacho unachokihitaji wewe, rekebisha mambo. Usipike. Wewe nenda kale kwa mama ntilie.
Poa baba.
Ushanielewa eh? Poa, usijali mwanangu, ndo hilo hilo kwa jinsi ambavyo ulivyoongea wewe. Mimi siwezi nikaenda katika michakato yangu yoyote ile. Yaani hapa mguu hapa, yani hapa nataka nifosi kama vipi nihangaikie hilo swala ambalo ulisema wewe.
Changamka. Poa baba, changamka.
Haya sawa, usijali.
Dada nilikwambia nimemkuta ndo huyo hapa.
Ndio huyo. Wewe mama, nimekuja kumfuata mtoto wangu.
Heshima yako kwanza mzee.
Haina msaada, hainisaidii kitu chochote. Hapa nilipo.
Nitakujibu kama nilivyomjibu tu binti yako. Alikuja akimuulizia ndugu yake. Nilimjibu hayupo. Na wewe nitakujibu kama nilivyomjibu yeye. Huyo mtu hapa hayupo jamani.
Lakini cha kushangaza, wakati unatoa majibu hayo kwa binti yangu, aliona viatu vya nduguye hapo mlangoni na vilifuata nini vile viatu?
Haya masuala ya viatu kiukweli mimi sijui. Ila nitachoweza kujibu tu huyo mtu hapa hayupo. Mnakuwa kama mnanionea, hakuna ninachojua.
Hujui chochote eh? Hakuna unachokijua. Sawa. Nitahakikisha mpaka litakuwa sawa hili jambo. Na mpaka nitapata jibu. Wewe sijui kitu chochote. Utapata jibu lake tu. Haina shida. Sijui chochote. Wewe si unasema hujui? Nimerudi kwa mara ya pili na kusisitizia, sawa? Itakuja kuwa cost. Wewe si dunia ni ya kwako. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeamua.
Wengine wanakuwa kama wametumwa. Sio sijui kitu. Kashaniharibia safari yangu.
Ndio sister.
Nimetoka kuongea na Chito muda mchache uliopita. Nilikuwa nazungumza naye swala fulani, na nitaongea naye hilo hilo. Juzi nilikuta pale mna kikao. Nikauliza mkaingilia kushoto mkapitia kulia, nikaachana na mimi. Asa jana kuna mtu kaja kumuulizia yule binti.
Ameulizia? Kuna mtu amekuja kumuulizia tena?
Cha ajabu badala ya kuulizia jina lako wewe anamuulizia Chito, na wakati wewe uliniambia ni mtu wako wewe.
Lakini sisi tulichokwambia ni muda ule alikuja na kitu afa akanyanyua.
Kuna binti alikuja kumuulizia akaniambia hujanionea pacha wangu hapa, nikamwambia hapana sijamuona. Hasa kitu kingine, mimi mliniambia yule binti aliondoka. Mbona ninavyoongea na wewe hapa viatu vyake bado viko pale pale mlangoni, inakuwaje? Aliondoka kweli?
Kitu kimoja sister. Unajua kuna vitu vishaingiliana. Tumeenda kwa mganga lakini mwisho wa siku dawa alotupa sasa imetuchanganya. Dawa akatuambia bwana dawa ya kuoga sisi tumekunywa. Ni matumbo yote yanauma. Umeelewa? Unajua kweli yule sister by jana aliingia hapa usiku. Lakini alipofika tu alijitambulisha ni demu wake nani Chito. Mimi sina yana, nikawaachia tu walale kitandani, mimi nikalala chini.
Sasa tunaanza kuongea lugha moja.
Moja. Sasa issue imekuwaje? Wamelala fresh, mimi nikalala zangu chini nikawaacha wenyewe wajigode, umeona? Mwisho wa kitu bwana nashangaa. Demu asubuhi namuamsha Chito bwana, muamsha binti kwa vipi anyanyue asubuhi saa hizi. Demu kuamka amke. Tikisa amke, haikuja kumpima vizuri. Ah, yule amekufa yule.
Hey. Sasa ile neno nilikuwa napendaga kulitumia ndio naanza kuliona. Yameshatoka kwa mjambaji anakuja kwangu mimi mtema mate. Mmefanya siri mambo yenu, mmefanya siri yamewazidi, sasa ndio mnaniletea mimi.
Alafu sister, hebu ungeongea taratibu, alafu ngoma hii hapa bado siri ujue. Hii bado siri kwa vile vile haijatoka hii siri ujue. Yaani kama sijakwambia vile hii bado siri. Ila ukweli kabisa yule binti amekufa. Nataka tukikaa hapa tunawaza tunamsaidiaje Chito? Sababu demu ukasema wa kwake na mimi niliwaacha wenyewe, ila demu wake usiku walale wajue wenyewe, lakini mwisho wa siku kimetokea kama hivyo.
Haya sawa. Tufanye Mungu akivulia nguo anachutama.
Anachutama sasa. Tunachutama. Unaweza kufanya nini hapa?
Wewe unataka mimi nifanye nini?
Mimi nadhani hapo ni kumsaidia Chito. Kwa sababu tukimwacha ndugu yetu tunamwachia nani sasa? Mboga bovu kwa shambani kwetu. Cha msingi hapo sisi tunataka kumsaidia. Tunamwachia nani? Au sisi tuondoke wote tumwache peke yake? Wewe ushaona hiyo? Alafu kingine vile viatu pia vingetolewa bana.
Hivi unajua nyinyi mna balaa sana nyinyi. Yaani mtu amekufa hapa ndani afu ni mnaliongelea kiwepesi tu.
Fichwa viatu. Haya, unaficha hivyo viatu na wewe na huo mwili.
Cha msingi hapa wewe mimi na wewe kama tunaishi kwenda kumfukia tukamfukia, kama kumtupa hiyo maiti tukaitupe. Ni nyumba kubwa.
Mwenyewe mjue mnabalanye.
Sister, hebu kaa. Hebu simama kama mwanaume sasa. Wewe unadhani tutafanyaje? Afu vile viatu ungevitoa pale azaka ya mwingine akasema vitu vyake ni hivi hapa hivi kama kile hapa tukatafutwa hapa. Eh. Nakwambia kama vipi hapa twende tukamwangalie maiti.
Tukaangalie maiti.
Eh.
Afadhali nilipokukuta Mwamtumu. Hapa tunaondoka leo hii hii, maana ushakula hela zangu na ushakula mali yangu. Ni kitu gani ambacho mimi nilichofanya? Kama kuna kitu chochote kile ambacho nilichokifanya kibaya, si uniambie kwa bwana nimefanya hivi na hivi, maana mimi nimetoa gharama zangu kibao kuhusu wewe. Wazazi wako wote washakula mali yangu, na wewe mwenyewe ndo ulishasema mwenyewe kwa mali yangu 600,000. Nimetoa 600,000 na wazazi wako na wakaongezea juu, nimetoa 1,000,000. Alafu tena leo hii Faza, ulishasema kwa huyu hapa hayupo na hayupo nyumbani, mbona namuona sasa hapa hivi leo?
Sikiliza kijana wangu nikwambie. Mimi najua kwamba wewe una uchungu sana na mke wako. Mke wako wewe ni binti yangu mimi. Na yule mkeo wapo wawili, wale ni matwins ambaye pacha yake ni huyu unayemwona hapa. Na wala sio huyu Mwamtumu. Huyu anaitwa Kendi. Umenielewa vizuri? Mbele ya imara.
Sasa Faza, wewe mimi nilishakuja hapa mara ya kwanza ukaniambia kwa huyu mtu hayupo nyumbani. Sasa mimi mbona leo hii nimekuja nimemuona? Na mbona nimefika hapa nimemuona?
Aha.
Inawezekana vipi? Huyu mimi mke wangu. Na wewe mwenyewe unajua kwa ni gharama ngapi ambazo nilizogharamia kuhusu mwanamke. Afu leo hii tonge linanitoka mdomoni hivi hivi linaniporonyoka, haiwezekani kitu kama hicho. Mimi mwenyewe nimekuja hapa kwa nia nimchukue mke wangu nirudi naye nyumbani. Laiti kama kulikuwa kuna makosa, kuna moja mbili tatu, ungeniambia wewe mzee wangu, unashindwa mimi kuniambia wewe.
Ah, kaka, naomba tusikilizane. Mimi nina mambo mengi ya kufanya unaponiona hapa nilipo. Sawa? Nilishakwambia. Swala lako limekwenda polisi, sehemu zote nimepita, na hivi sasa lipo hewani linafanyiwa kazi. Wewe unataka kuniforce mimi. Wewe unataka mimi nigongwe na magari hapa mjini, sio? Kwa ajili yako wewe. Ah, nisikilize basi.
Kitu kama hicho mimi sio kama nikusikilize. Sasa unataka mimi unipange hapa mimi niondoke bila Mwamtumu, na mwenye siwezi nikaondoka bila Mwamtumu. Mwamtumu hata siku moja kuniambia kama wewe yeye wapo mapacha, hakuniambia kama wapo wawili hata siku moja. Ndio kwanza wewe leo ndio unaniambia kama wapo wawili. Inawezekana vipi?
Wewe.
Siwezi kuamini. Na mwenye siku ya harusi hukuniambia kama huyu unamuoa kuna mwenzake kuna pacha yake. Mbona kitu kama ndio leo wewe unaniambia? Kwa hiyo unataka mimi Faza mimi unipange niondoke hapa bila mke wangu? Haiwezekani kitu kama hicho. Mimi nataka niondoke hapa na mke wangu.
Ah, ndio maana nakuona unalapulapu tu bila sababu yote ya msingi, si ndio? Binti yangu, unamuelewa?
Achana naye baba, atakutia tu pressure yule.
Sasa sikiliza nikwambie, usiniamshe mashetani yangu. Wewe nenda. Hili swala kama nilivyokwambia, jambo litafanyiwa kazi na litakuwa vizuri tu bila shida yoyote. Mkeo utamuona na mimi nitapata amani ya moyo.
Aya, mimi sasa sikiliza sasa Faza, nisikilize mimi hapa, mimi kijana wako na ni mwanao. Mimi nakupa usiku huu nimpate mke wangu.
Usinifundishe kazi, swala la polisi mimi nimeshakwenda na mambo mengine yote. Na wewe vipi wewe? Cheki minywele hiyo, utafika kama mikia pweza bwana. Nyie watu wa aina gani nyinyi? Na umepata bahati kweli wewe mimi kukuozesha binti yangu. Pumbavu.
Achana naye baba, atakutia pressure yule.
Achana naye kweli.
Sasa unaogopa nini sister? Sasa kitu gani cha ajabu?
We Chito. Yaani hapa ni kama umemchoma nguo atanuka mtaa mzima muda sio mrefu. Ndio nini hivi?
Sasa kama kitu cha kawaida tu kishatokea, yaani kama kitu kishatokea kishatokea. Yaani kitu cha msingi mimi nadhani kama nilivyokuambia mwanzo, hapa swala la kumsaidia Chito. Umeona? Yaani mwanangu mimi niamua nimwambie sister tu swali liishe. Yaani bila hivyo tusingekukomboka hapa. Sababu cha siku tulikuwa tunagombana ndani, pakipita sasa tunapita ndani, sasa ikipita hivi hivi. Lakini kwa sasa hivi hapa tukafanya chochote.
Yaani hapo ni kuchukua mwili mkauzike, yaani kila kitu kwa kimeishia hapa hapa.
Sio unaona sasa. Sasa umeona sasa mimi ndo nataka kama hii. Yaani sister anaona kiume yani mwamba.
Au una swala lingine?
Yaani mimi brother, mimi nasikiza. Mimi hapa mimi sielewi lolote.
Basi sawa, akamwambia sichukua mtu wako lale naye, usipumzike naye hapa.
Usimsusie mwenzio. Sasa hivi hapo kashavurugwa, haelewi hata afanye maamuzi yoyote yale pale. Tumsaidie tu, yaani huyu akiteseka, mimi nawe ndo tutateseka zaidi.
Bwana nisikilize basi. Kwa sababu hapa issue kubwa ilikuwa tunamficha sister. Na sister hili swala tushaligundua. Umesoma? Hapa kiufupi hapa. Maiti kumfukia. Na uzuri wake sister si anajua poa. Hata sasa hivi tukachimbe pale tumfukie. Geti kubwa tunafunga mlango, ikiwezekana tunapiga bonge la muziki. Watu wanajua watu mbona wako fresh wanagonga za muziki, kumbe sisi tunafanya yetu. Sijui unanielewa vizuri?
Yaani chochote nitakachokipanga mimi ndio nitakachokifanya. Mimi hapa nimekwambia sielewi chochote. Yaani nimevurugwa. Najuta kwa nini siku nimekuja. Yaani najuta kabisa.
Chifu, acha hizo habari. Kuna sana najuta hakuna cha
Tatizo sister, huyu mwanamke mimi nishamfuatilia sana, kashanichanganya sana. Alafu alikuja anakubali, alafu anakuja anafanya
Sikia sasa, sikia. Hebu tuende tukachemshe. Hebu inuka babu.
mimi nakuja.
Haya. Kwa hiyo kana ifi yako.
Mimi nimefurahi kuona kijana wangu.
Ah, mimi upande wangu bwana mzee, nashukuru sana. Haya ndio wataolete na baba. Ndio vile tena sasa hivi.
Mifugo kama yote tena imepungua, maana hapa ndio nyumbani kwao. Na kuku wengi sana. Sasa hizi wote wamekwenda kujitafutia chakula huko.
Ila mazingira mimi bado naona mzee leo ukianza. Hii yani bado tuliposemaga oh sasa hivi ndio nakamilisha mbona naona hivyo hivyo mzee wangu.
Wewe bwana we, maisha sasa hivi yamebadilika kidogo. Najua kijana wangu umerudi sasa, mambo mengine yatakuwa vizuri. Sasa kijana wangu, kuna tatizo hapa nyumbani. Nadhani inawezekana ikawa hujaniuliza kwamba dada zako wako wapi, lakini Mwamtumu
Ah, ni kweli baba, unajua nilikuwa nafikiria nikuulize maana siona hizo fujo fujo zake.
Ya Mwamtumu bwana tulimuozesha, amepata mwanamume,
Ndio.
lakini cha kushangaza yule mwanamume siku ya pili yake amekuja nyumbani kwangu akimdai mke wake. Ushanielewa? Anamdai mke wake. Ilibidi mimi nishangae kidogo. Wewe unadai mke wakati mimi nimekuozesha huyo mke, unanidai mimi vipi tena? Akanambia hapana, mke wangu hayupo, kwa hiyo mimi nahisi kwamba atakuwa amerudi tu huku nyumbani. Nikamwambia bwana, acha hivi. Acha kunidhalilisha. Mimi mtu mzima bwana. Leo hii mimi nimrudishe binti yangu, ina maana tayari nakuwa namfanyia biashara sasa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hebu kuwa straight. Nielewe tatizo ni nini mpaka hayupo huyo mwenzi wako. Majibu yake hayakai sawa. Zidi ya kunipigia kelele na kunisemea maneno machafu na vitu vingine na kadhalika. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kijana wangu, nadhani unanifahamu. Kama ingekuwa enzi zangu yule mkwe, ungenikuta mimi niko polisi, mahakamani, Segerea.
Ah, sasa. Yaani safi, yani kitu ambacho umekifanya babangu. Yaani huo ndio unaonesha uungwana, yani ukomavu wa kichwa, ushakuwa mtu mzima ni kiukweli kwenye hilo umetenda vizuri sana. Kwa sababu unakuta muda mwingine unaweza ukachukua sheria mkononi ikaja kutokea madhara makubwa zaidi yapo. Ila kiukweli yani umefanya kitu kizuri sana babangu.
Sasa leo ndo huyo mdogo wako hayupo. Na mimi hapa nilipo unavyoniona baba, moyo wangu unaumwa na mawazo kama yote, sielewi nifanye nini. Wewe umerudi, imekuwa jambo la heri, tukasaidiana hili tatizo kama polisi. Kitu ambacho nilichokifanya, nimemwagiza yule mdogo wake na mtu Kendi, nilimwambia sikiliza, hebu fuatilia hili swala utakapopata majibu basi unirejeshe mimi ili tujue wapi tunaanzia. Nilimwagiza kweli, akaenda akahangaika huko na kule. Aliporudi akanambia, baba, mimi nimefika sehemu nikaelekezwa elekezwa, lakini kuna nyumba moja nilikwenda iko katikati hapo, kama sijui nini, mimi wala sijui. Umeelewa? Lakini alikutana na mwenyeji, alipomuuliza yule mwenyeji hakumjibu jibu lililokuwa sahihi. Lakini cha kushangaza, dada yako aliona viatu vya nduguye pale chini nje ya mlango. Hebu niambie baba.
Yaani babangu kiukweli, yani kwenye hili, yani kwa kuwa ulikuwa unatumia muda wako mwingi, unatoa gharama zako, angali mimi niko chuo nasomea sheria. Sasa hivi naona kabisa Ninatakiwa mimi nifanye jambo kwenye familia, na hiyo sheria nitaanza kuionyesha kwenye familia yangu, ili mradi kesho na kesho kutwa, yani kila kitu kiende vile inavyohitajika. Kwa hiyo baba yangu nakuomba, yani kwenye hilo usijali, usijali, yani piga moyo konde, yani kila kitu kitakaa sawa.
Basi vizuri.
Yani gharama zimetumika kwa ajili yangu, natakiwa na mimi nianze kuionyesha kuhusu familia yangu.
Basi vizuri, nashukuru. Na mimi nategemea nguzo yangu ambaye ni wewe. Leo hii umerudi, najua hili jambo litakwenda vizuri tu, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa sasa pressure kidogo kama imepungua vile baada ya kukuona wewe.
Kwa hiyo babangu usijali, mimi nitajua, yani mbivu na mbichi itapatikana, na siwezi kukubali kushindwa kwenye hili.
Sawa. Sawa.
Yani hata ondoa shaka kabisa mzee wangu.
Sawa.
Sawa dada, wewe usijali.
Nashukuru. Nashukuru kijana wangu kusikia hivyo.
Sasa baba, mimi naomba hata niende ndani nikapumzike.
Ndio. Basi nenda kapumzike.
Nashukuru.
Nafikiri ukishapumzika tutaongea mengine zaidi.
Nashukuru. Haya. Naitwa Jafe. Ni kakake na MWANTUMU. Nimepata taarifa kama wewe ndio shemeji yangu. Maelezo yote nimeyapata kwa babangu mzazi. Na ndio kimenitoa kule baada ya kuulizia ili mradi nifike kwako. Yeye na makusudi nataka nifahamu kipi kilifuata, maana taarifa iliyokuwepo wewe ndio uliomuoa dadangu na dadangu kapotea mikononi mwako. Baada ya tu ndoa yenu ndio dadangu anapotea. Nataka kujua zaidi.
Kiukweli shemeji, kwanza napenda nimeshukuru sana kukufahamu na nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani. Mimi MWANTUMU kiukweli yani nilitokea kumpenda sana mke wangu na mpaka nikaja kuoa pale nyumbani, ila sikuwahi mimi kukaa naye kiundani zaidi. Na siku ambayo yeye MWANTUMU anapotea nilitoka naye nyumbani pale kwenu pale vizuri tu, na nikaja naye hapa nyumbani tukalala. Tulipolala hasa asubuhi nakuja kukurupuka, naona mwenzangu hayupo kitandani. Nikatulia pale, nikajua labda ameenda toilet mara moja. Nikakaa kama sekunde kadhaa hivi, naona mtu atokei. Nikatoka toilet kwenda kumhakikisha kama kweli yupo. Sikumkuta pia. Nikajaribu kuuliza baadhi ya majirani kama amemuona labda ametoka nje. Hiyo nimemuona.
Sitaki kujua kuhusu chochote katika maelezo yako wala maongezi yako, maana ninaona tu nazunguka zunguka, lakini sitaki kuipata, yani sipati ile pointi ambayo imenileta hapa.
Na
Nataka kufahamu ninampataje dadangu.
kwa hapo kiukweli, yani shemeji yangu mimi unanionea. Ndio kama vile ambapo nilipokuambia speech yangu ya mwanzo kwa nimeamka asubuhi sikumkuta, na nimeenda nyumbani kuulizia kwa mzee, mzee naye ananiambia hajafika. Na nimekuja kwenu mara mbili pale. Laiti kama ningekuwa najua mimi ningekuja kuulizia kwa mzee. Na mpaka hii leo hii hapa na wewe umefika hapa na MWANTUMU hajulikani ambapo alipo.
Yani mpaka hapo nitakuhukumu kwa kosa hilo ambalo wewe kwanza umelitenda. Haiwezekani eti mtu amepotea usiku alafu wewe unakuja kumtafuta asubuhi. Wewe mpaka hapo ni mtu ambaye upo kwenye hii kesi na pia ninakuona kabisa kwenye hiyo kesi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye hili sitoweza kabisa kuendelea wala kukaa. Nitaenda kila kwenye aina ya kituo cha polisi, nitatafuta na kufahamu kuhusu dada yangu, ila nikimkosa nitaenda kwenye vituo vya afya na maanisha hospitali. Nitaenda hospitali zote za hapa mjini, na nikishindwa hapo kumpata dada yangu, nitajua kitu gani ambacho
Sawa, kama ungependa shemeji, katika utaratibu wako wote ambao unaofanya inabidi uende.
kwenye hilo sina la kuongea, ila nitajua nini cha kufanya.
Oh, brother. Geti umefunga hakika? Ndio. Sio tunatoka na mwili hapa na kuja mtu afu kwa mambo mengi. Ni wewe msala. Okay. Beba basi. Tubebe wote usombo. Usiku silikuwa nami babana huyu. Mara umempeleka huku. Ndio nilikuwa nachungulia ujue pale. Nilipolala, nilikuwa nachungulia.
Shuka nenda hivi, shuka rudi hivi, rudi hivi, nikaangalia ujue.
Brother, ngapi tupo kwenye kipindi gani? Acha mambo ya ajabu, wewe tupo kwenye kipindi gani?
Hii? Unanifokea tena?
Brother, mbona kama mzigo unaniachia peke yangu, tatizo ni utoe mtu kwa ufikie.
Taifa alivyokuja kani kanifuata mimi, alifuata wewe tayari.
Sikia brother, ujue tatizo, afu unachukulia poa na hata usisema atanuka.
Chito, usinifokee. Usinifokee nakwambia. Nige simu na wapige polisi, nataka kuna mtu kaua. Nige simu. Nige simu.
Alafu mbona mambo kama akili zako zinakuruka, mbona vitu vya ajabu?
Nitapiga kelele. Nitapiga kelele ujue.
Sasa brother, maneno gani unaongea?
Ame wewe.
Alafu kitu nikutote mimi nitasema tulilala wote.
Nani kasema?
Afu mimi moment utoki kwenye kesi tunaenda wote.
Sawa, mimi naondoka. Tuone.
Sikia, tubebe bwana, sio hivyo. Basi mbona hivyo mambo unaita masiara kwenye mambo ya kweli?
Wewe kunitishia mimi, wewe sitishiwi mimi. Bebe.
Hii tatizo tu.
Mweke hapa.
Shika huko nishike huko bwana.
Mweke hapa nikwambia.
Brother, mimi nitaota, mshike huko nishike huko, nitabeba peke yangu.
Umeota umepanda eh? Siku yenyewe ulikuwa unajibweda eh. Hata hukunistua brother, njoo pige na wewe. Pumbavu mmoja.
Tuondoke bwana.
Taratibu basi nitamwangusha ujue.
Sasa kupiga semina siku nzima kuja hujapiga sasa umesikia
Hiyo hata akianguka umii usikafa.
Brother, maneno yako ajabu.
Chito.
Mwantumu.
Chito.
Mwantumu.
Kwa nini uliamua kunizika nyuma ya nyumba yenu?
Sio mimi Mwantumu, ni kakangu alishawishi. Nisamee Mwantumu, sio mimi. Sio mimi.
Chito. Nimekuja na haya. Inabidi ukafukue mwili wangu nyuma ya nyumba yenu.
Na familia yangu pia wajue niko wapi.
Ndio, ndio Mwantumu, ndio. Lakini usinioe, usinioe.
Nakupa siku tatu. Siku tatu.
Sawa Mwantumu, nisamehe, nisamehe. Nitafanya hivi.
Mume wangu, kulikoni? Utakuja uniue na pressure mwenzio nini?
Moto ndoto ya kutisha sana.
Utakuja uniue mwenzako na pressure. Ndoto ndo unapiga kelele hivi.
Sielewi tena maanisha nini. Ndoto ya ajabu, yani imenitisha yani.
Itakuwa ni ndoto mbaya. Yaani mpaka unapiga kelele hivi. Hebu nishirikishe kidogo basi.
Nitakuhadisia baadaye, ni story ndefu sana, yani story ndefu. Yani ndoto ambayo sijawahi kuota toka nizaliwe. Na sijajua inamaanisha nini. Kwa sababu watu wengi niliwaota humo sijawahi kukutana nao kamwe.
Umechelewa sana leo. Hebu nenda kajiandaa uende kazini.
Saa ngapi?
Saa 2 kasoro.
Chelewa kweli. Niliamsha mapema, hizi ndoto mimi nisingeota. Ndoto zingine za asubuhi hizi.
Hizo ni ndoto tu bwana, haziwezi kutokea.